Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes. Karibu sana mpenzi mtazamaji, Jumapili njema kabisa hii hapa tarehe 8 Disemba 8, 2019. Moja kwa moja nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa ambaye amejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tunakuwa tunakusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Tunaomba radhi mpenzi mtazamaji, siku mbili hizi hapa mambo hayakuwa mazuri kwa kweli, kutokana na mambo ya mtandao shida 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 sana, kutokana na mvua zinazonyesha hizi, basi mambo yanakuwa yanavurugika. Mpenzi mtazamaji, tumerudi vizuri mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu leo Jumapili. Kama kawaida, basi mwana spoti huyu hapa ndio yuko juu kabisa, wanakuambia Yanga kimenuka, wanakuambia Sadney, Lamen Moro walimwaga, anakuambia Molinga, Sibomana nao watajwa, wanakuambia hapa ni maajabu sasa. Seti Bosco siku saa ile ile na Kanumba, anakuambia Aussems afichua kutimua viongozi, wanakuambia Aubameyang anasepa Arsenal. Katika gazeti hili hapa la Challenge leo Jumatatu, Kenya pamoja na Tanzania katika mashindano ya Challenge leo Jumatatu Kenya pamoja na Tanzania saa 10 jioni huko Kampala. Wanakuambia Simba yazidi kunoga, Senzo kwa surprise. Anakuambia Msola aula TPLB, Karia apiga kijembe. Pia anakuambia Kill Stars Kenya ni mechi ya kisasi. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia mwepesi Duncan, anakuambia Duncan Ferguson ampiga tatu Lampard. Umeona? Haya, tuende katika gazeti hili hapa la Dimba, wanakuambia striker Yanga ajisalimisha polisi Kill Stars Kenya, nikaambia wanakuambia ni vitani leo. Hapa wanakuambia uzinduzi uwanja wa Simba usipime bwana, au sehemu za ibuka uzinduzi uwanja wa Simba. Wanakuambia bosi mpya asema Simba ijayo ni ya kimataifa. Hapo wanakuambia Yanga ya watuliza Molinga pa huko Moro, anakuambia na Juma Balinga, anakuambia wazawa wajitosa ukocha, Msimbazi waliotuma maombi wafikia 72, Mourinho alala mazoezini Tottenham, Yanga ya nasa striker mchaka na nyavu. Haya, katika Dimba ukurasa wake wa nyuma wanakuambia wanaingia sokoni, hizi hapa silaha za Lampard zitakazomaliza bilioni 400. Anakuambia Benzema ang'ara Madrid pungufu. Tuende katika gazeti sasa, tuachane na magazeti haya hapa ya michezo pamoja na burudani, tuende katika magazeti ya Hard News mpenzi mtazamaji, na tunaanza na hili hapa Mwananchi. Wanakuambia usafiri wa treni, safari ya treni Dar Moshi ilivyokuwa baada ya miaka 25 tangu isimame. Anakuambia mwili wako ni hekalu la Mungu, hivyo kuwa makini namna unavyotumia. Anakuambia ndoa zilivyogeuka pango la mauti. Anakuambia Magufuli azindua ujenzi wa daraja la kilomita 3.2 Kigongo huko Busisi Mwanza. Anakuambia Dr. Bashiru huwa anampa nafasi ya kujisikiliza. Huwa anapata nafasi ya kujisikiliza. Anakuambia mashirika anakuambia yaitaka Tanzania kutafakari uamuzi wa kujitoa koti ya Afrika. Pia anakuambia hapa Chadema ya mtuma Mbowe kushiriki sherehe za uhuru Mwanza. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba ni vicheko tu, uwanja wao mpya huu hapo. Wanakuambia moto umewaka Yanga, ukata wakimbiza timu za challenge huko. Twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia maaskofu tumetoka uhuru, ni kazi sasa, hapa kazi tu. Anakuambia ujenzi daraja la Kigongo Busisi JPM, sisi ni masikini tukiamua tunaweza. Anakuambia 698 washinda rufaa mikopo elimu ya juu. Pia anakuambia Tanzania kufaidi euro milioni 140 za ACP. Anakuambia Yanga mambo hovyo kabisa. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari, na katika habari picha anaonekana huyu hapa ana majina mengi sana sasa hivi, wengine wanamuita Jiwe, sasa hivi wengine wanamuita King, wengine wanamuita Baba Lao. Majina ni mengi kabisa. Huyu hapa JPM Rais wa Tanzania fanya uzinduzi jiwe la msingi la daraja hili hapo la Kigongo kutoka Rock City Mwanza kwenda huko Busisi mkoani Geita huko. Mambo ni haya hapo mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia shime matumaini kibao huko Uganda, Yanga mambo hovyo. Wanakwambia Kili Stars Zanzibar Heroes mzigo leo mzigoni kabisa. Wanakwambia shangwe uzinduzi uwanja wa Simba bwana, usipime kabisa. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia siri ya Mbowe kuongoza Chadema miaka 15, washindani wake washindwa kung'amua mambo matano yanayowashindia. Anakwambia hoja zao za daraja kwake. Pia anakwambia JPM kodi zetu zinatufanya tuheshimike, aweka jiwe la msingi ujenzi wa madaraja la sita kwa ukubwa wa Afrika, staili mpya, mawaziri kukwepa kutumbuliwa. Hapa anakwambia Alshababu waua maafisa 7 wa polisi pamoja na madaktari mmoja huko Kenya. Wanakwambia madai ya Sumaye kuhusu Chadema yameipa nguvu zaidi CCM. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Mama Kanumba, kifo cha Seti ni pigo juu ya pigo. Mtendaji mkuu Simba aahidi makubwa. Hapo anakwambia Aubameyang alizua Arsenal. Twende tena katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mzalendo Jumapili wanakuambia jinsi moshi kutoka kwa wavuta sigara unavyosababisha vifo vya wasiovuta. Hapo wanakuambia kwenye demokrasia serikali ya CCM imeweka mfumo mzuri. Msekwa Sumaye wachambua mazito miaka 58 ya uhuru. Pia hapa wanakuambia miaka 58 ya uhuru tutengeneze kina Seti Benjamin wapya. Pia nakwambia heshima kubwa kwa Tanzania. Daraja hili hapo zuri kabisa na refu kabisa katika madaraja machache sana Afrika, basi na hili hapa lipo. Wanakwambia JPM azindua ujenzi wa daraja la kisasa Afrika Mashariki na Kati. Unaona Afrika Mashariki na Kati, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Kilimanjaro Stars piga hao shemeji zetu, Zanzibar Heroes wanakuambia maliza wadibout hao, Yanga kimenuka. Pia hapo wanakuambia Simba Sport Club anakuambia kweli kimeeleweka, Mo kumwaga bajaji na pikipiki kwa matawi, anakuambia mdogo wa Kanumba kuziko Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa yameishia leo Jumapili. Magazeti yanakuwa sio mengi sana, ila kuna The Citizen hili hapa mpenzi mtazamaji. Basi magazeti yetu ya Kiswahili sisi yameishia hapa mpenzi mtazamaji. Tukutane kesho Jumapili, pia magazeti yanakuwa sio mengi sana. Basi tukutane kesho asubuhi na mapema hapa na kuletea vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania hapa kila siku. Kama leo ndio unaingia katika channel hii, basi kuna maneno mazuri mawili hapo. Neno moja tu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Ulibonyeze tu ili hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea hapa magazeti asubuhi na mapema tu 12, 12:30 si magazeti yanakuwa yako hewani, unapata kuona nini kimejiri siku ya leo na unaendelea na pilika zako mpenzi mtazamaji. Kama kwenda kanisani, basi unakuwa tayari umeenda kanisani, tayari umeshapata dondoo za magazeti yote ambayo yamejitokeza leo katika nchi ya Tanzania mpenzi mtazamaji. Basi asante sana, tukutane kesho kama kawaida.